Hello besties, how are you guys? How are you doing? I hope you are doing okay. As for me, I'm doing fantastic and we thank God for everything, of course. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you are new here, like this video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that anytime you get post, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support, and if you're a new subscriber, of course, welcome and feel at home. This is home of positivity and good vibes. Utazipata hapo ma good goodies, eh. Hapa tunafanya mambo na positivity, hakuna negativity kwa hii channel, tulisema hivyo. So wacha tuingie straight kwa video ya leo, tusipoteze any minute. So guys, najua tumekuwa tukisifia Dem wa Facebook kila siku, kila wakati, kila sijui nini, but she really deserves the appreciation, the flowers, because of course anajituma. And so guys, ninataka tu niwapeleke pole pole niwaonyeshe how this girl, Yani anajituma kujituma ingine na bidii ingine na energy ingine, yani hata we you feel ni kama tu amebeba ama anajiumiza, but anafanya hivi with a reason. So ninataka niwarudishe nyuma kidogo tu ndio tuweze kuelewa ni kwa nini hii video nimeiupload. So you remember kuna time Dem wa Facebook was sick and tuliona pale Obinna akatuma tu gift, and pia the dad, by the way, Dem wa Facebook akona very supportive and caring parents, loving and all that. Babake akamwambia, "You my girl, you will feel better, but if it persists, I will come over." Yo, mnafeelaje mapenzi wewe, mapenzi wewe ya mzazi. So akanini tukasonga. So ninataka niwapeleke kwa hii siku, hiyo siku tu bado akiwa msick. Kuna video ambayo alikuwa anashoot pale akituonyesha vile watu wamesupport sana hiyo initiative yake, you know the initiative, and kama uko part of that initiative, yani umekuwa ukisupport, may God bless you na usiwahi kosa. So akatuonyesha vile watu wamesupport the initiative and bado anaendelea kupokea more more pads. And mnajua what inspired her kufanya kuanzisha hiyo initiative. Of course you know the story, vile alikuwa ana miss pads, ana miss shule juu ana pads ya kuvaa, and you know as a lady that is the ile time you need hizo nini, yeah. So imagine hiyo time alikuwa msick, you could see, yes, you can see that girl anang'ang'ana, anajituma, bado tu anajilazimisha at least, yani I make sure tu the ladies, the women are safe and wako very proud. But mtu anaweza jiuliza, mbona tu msichana ajiumize, si achukue tu a rest apumzike, and then akikuwa sawa aendelee na mambo zake. But guys, let me tell you one thing, the reason as to why alikuwa bado anajituma na ako mgonjwa, kitu ya kwanza ni ku keep on motivating her fans, her supporters, au watu wenye wanatuma hizo nini, lazima tu wa motivate, waonyeshe anafanya, she's doing it, she's working. Of course kusupport mtu lazy, hata wewe una feeling tu huwezi, but ukiona mtu akona ile bidii anajituma, hata utakuwa una feel ile nini, ile uko na ile morale tu, uko na ile tu amu ya kutaka tu kusaidia more and more. So hiyo ni kitu ya kwanza, keep on motivating our supporters wenye wana come through, wanamsupport, and also ni kutaka kuonyesha watu she's very serious with what anafanya. By the way guys, Dem wa Facebook is a go-getter. Dem wa Facebook ni mtu akona, yani akona future plans, ni mtu tu akona plans bigi bigi, and that is the reason as to why pia Obinna alisema "I'll never let her go," because of course ashaona potential yake, ashaona kwenye anaelekea. That's why msijiulizange ni kwa nini Obinna anashindanga tu Dem wa Facebook this, this, that, this. Ni bidii yake, ni bidii yake, yeah. So those are some of the reasons as to why bado akiwa msick anajituma.
Yeah, so mi nikiona mtu akimtusi na feeling vibaya sana. I don't like seeing people commenting negativity about her na vile anajituma. She deserves the best. She deserves the flowers. Yeah. So guys, I think that is it for this video. Wacha tufike hapo. In the comment section, tell me other reasons as to why you think this girl bado anajituma hata akiwa mgonjwa, hakuna kupumzika nini na anachapa kazi. So let's meet on our next video, guys. Bye.